La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji,
Na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 4, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa.
ambapo leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco Padre. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 24 aya ya 2 na aya ya 9 hadi ya 17. Na somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alitoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa kwetu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani kwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari somo la Injili tulioisikia hivi punde. Napenda tujifunze mambo makubwa mawili katika somo hili la Injili. Jambo la kwanza ni kuwa na imani kwa wenzetu, kukubali uwezo wao na kutambua thamani ya vipawa walivyojaliwa na Mungu. Kauli ya Kristo, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani kwake, kunarejelea kauli ya watu hapo juu ambazo tumezisikia katika kijiji chao, ambapo wanaonekana kutomwamini, hasa wakifungwa na kamba za historia ya maisha ya Yesu. Ndiyo maana tunasikia wakieleza namna ambavyo wanamfahamu Yesu na hata kushindwa kuamini yale wanayosimuliwa juu yake. Ndugu zangu, katika maisha yetu kuna wakati tunajifunga au tunajifungia milango ya baraka kwa kuwahukumu watu kulingana na historia za maisha yao. Tunapima uwezo wa watu kulingana na historia za maisha yao, na hivyo hata tunakosa msaada katika mambo mengi. Leo Kristo anatufundisha kuondokana na ukale huu. Anatufundisha kutanguliza utu na kujali uwezo wa watu pasipo kujali jinsi tunavyowafahamu, ili kujenga ufalme wa Mungu. Kwani karama na vipaji tulivyojaliwa na Mungu ni nyenzo muhimu ya kutupatia utakatifu na kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Jambo la pili tunalojifunza katika Injili ya leo, tunajifunza kuwa wanyenyekevu na kuishi maisha ya kawaida kabisa, kwani ni katika unyenyekevu Mungu hudhihirisha mambo makubwa ambayo yanapita uwezo wa upeo wetu wa kibinadamu. Yesu mwenyewe ni mfano wetu mkuu katika unyenyekevu na kujishusha. Tunaona namna watu wanavyomweleza katika Injili. Tunapata picha kwamba Yesu Aliishi bila kujigamba na kuonyesha upekee wa nguvu zake kama Mungu mpaka pale wakati ulipotimia. Hata katika dharau aliyoonyeshwa hapo, wala hakulazimisha kwa nguvu kuonyesha kuwa yeye ni nani, bali tunasikia kwamba aliwawekea mikono watu wachache. Na hapa tunajifunza kwamba tunapaswa kuwa wanyenyekevu katika hali zote, wala hatupaswi kuonyesha ubabe, hatupaswi kuonyesha nguvu au kutumia nguvu ili kuonyesha sisi ni akina nani. Kila mmoja wetu aweze kuvaa viatu hivi vya Yesu, aone angekuwa ni yeye katika hali hiyo angefanya nini. Inawezekana ndio wakati ambapo sisi wenyewe tungeweza kushindwa kuvumilia dharau zile, na pengine tungesema sasa ngoja niwaonyeshe, sasa ngoja niwaonyeshe nguvu zangu ili watambue kuwa mimi ni nani. Ndugu zangu, Yesu hafanyi hayo yote, bali anawawekea mikono watu wachache na kuwaponya. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyokwisha kutangulia kusema hapo juu kwamba kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco Padri leo. Hatuna budi basi kujifunza katika utajiri wa maisha yake yaliyotukuka na kuacha alama na jina jema katika kanisa la Mungu. Wapendwa, Mtakatifu Yohane Bosco ni mtakatifu ambaye aliyatoa maisha yake, vipaji vyake na akili zake kwa ajili ya vijana, kama yeye mwenyewe alivyowahi kuambia vijana aliokuwa anawalea, na nukuu, "Kwa ajili yenu nasoma, kwa ajili yenu nafanya kazi, kwa ajili yenu naishi, kwa ajili yenu nipo tayari hata kutoa maisha yangu." Mwisho wa kunukuu. Wapendwa, tunapotafakari maisha ya mtakatifu huyu, nawaalika tufanye tathmini ya malezi katika familia zetu, katika nyumba zetu za kitawa na seminarini. Tufanye tathmini ya malezi katika vituo vyetu vyote vinavyotoa huduma ya malezi kwa watoto na vijana. Tujitathmini na kufuatilia kwa ukaribu mwenendo wa makuzi ya watoto na vijana kwa kuwaepusha na mazingira hatarishi yanayoweza kupelekea ukatili kwao. Matokeo ya malezi kwa watoto na vijana ni picha halisi ya maisha ya wazazi na walezi, kwani mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtakatifu Yohane Bosco alikuwa mfano mwema na kielelezo bora kwa vijana wake. Tunaalikwa kutokuwa vikwazo kwa watoto na vijana tunaowalea, bali kuwa mifano bora na vielelezo vya kuigwa. Kwa asilimia kubwa ya maisha ya watoto hujifunza na kuiga kutoka kwa wazazi au walezi wao. Kwa bahati mbaya sana, wapo wazazi au walezi wanaodiriki kuwafanyia watoto hao ukatili kama vile kuwalawiti, kuwabaka, kuwapiga vibaya, kukimbia familia, kutelekeza familia zao na mambo mengine kama hayo. Sasa tunadiriki hata kuipa mitaa na vichochoro hadhi yetu ya uzazi. Utasikia eti watoto wa mitaani. Tujiulize, je, mitaa inaweza kuzaa? Hili linasikitisha na hatuna budi kulikwepa kabisa kwa kutimiza wajibu wetu kama wazazi au walezi. Jambo lingine tunaloweza kujifunza katika maisha ya Mtakatifu Yohane Bosco ni kwamba historia za maisha yetu zitusaidie kufanya maisha ya jamii zetu kuwa bora zaidi, yaani kuwasafishia watu wengine njia ili wasikanyage miiba tuliyoikanyaga sisi. Damu iliyovuja katika madonda ya mioyo yetu kwa sababu ya historia za maisha yetu iwe ni nyenzo ya kuandalia wengine njia safi isiyo na miiba. Tunasimuliwa kwamba baba wa Mtakatifu Yohane Bosco alifariki dunia Yohane akiwa bado mtoto mdogo sana, na kufariki kwa baba yake kulimfanya Yohane ajisikie kujitoa zaidi na kuwa baba kwa vijana wengi walioteseka na waliokosa mahitaji maalum katika jamii. Ndugu zangu, maisha yetu yanajengwa na historia tangu kuzaliwa kwetu hadi mwisho wa safari ya maisha yetu hapa duniani. Leo tunatafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Yohane Bosco kwa sababu alitumia historia ya maisha iliyomuumiza na kumpa mahangaiko kujenga mnara wa furaha, kupanda mti wa matumaini kwa wote waliokosa furaha na matumaini. Kishapo akawaalika wote kupata kivuli na kuchuma matunda ya fadhila alizojaliwa na Mungu. Mmepewa bure, toeni bure. Kwa hakika historia ya Mtakatifu Yohane Bosco ilikuwa ni daraja la kujifunza mahangaiko ya watu na kujibu kilio cha damu, kama walivyohimiza watakatifu Gaspari del Bufalo na Mtakatifu Maria de Matias, mitume hodari wa damu azizi ya Kristo. Historia ya Mtakatifu Yohane Bosco inaacha jina nzuri, jina ambalo herufi zake zinapambwa kwa wino wa dhahabu siku hadi siku. Tujifunze basi historia ya maisha yetu inatusaidiaje? Inazisaidiaje jamii? Ni wazi kwamba wakati fulani tunapitia historia zenye kuacha majeraha makubwa sana katika mioyo yetu, majeraha ambayo huvuja damu, hasa pale tunapokumbuka matukio yenye kutuumiza au tunapowatazama watu waliosababisha majeraha hayo. Tunahisi kuchomwa na sime katika madonda mabichi yenye kuvuja damu. Ndugu zangu katika Kristo, uhalisia wa maisha yetu hauwezi kukwepa hali kama hii, na hivyo nawaalika tumuombe Yesu msulubiwa ambaye alipitia mateso mengi na kutoneshwa madonda yake wakati aliposulubiwa, alipovuliwa nguo zake zilizogandamana na madonda yake. Atujalie uvumilivu wakati wa mahangaiko yetu. Pia tuombe neema ya kutomtonesha Bwana wetu Yesu Kristo madonda kwa dhambi zetu na kuwatoboa wenzetu kwa kuwajeruhi. Ndugu zangu, madonda yaliyokuwa katika historia ya Mtakatifu Yohane Bosco yalitoa damu ya upendo na huruma kwa wahitaji. Tuombe basi neema ya kutumia kumbukumbu ya maisha yetu katika kuboresha maisha ya wote wanaotuzunguka kwa upendo. Familia ya wanadamu leo ina uhitaji mwingi sana ambao unaweza kutimizwa kutoka katika historia ya maisha yetu. Kile tulichokikosa katika maisha yetu tukioneshe kama uhitaji kwa wengine. Ndugu zangu katika Kristo, tunaposherehekea ushindi na kazi kubwa aliyoifanya Mtakatifu Yohane Bosco, tukumbuke kuwa tunao wajibu mkubwa katika kuandaa taifa la leo na kesho na kuufanya ulimwengu uwe sehemu bora ya kuishi kama mtakatifu huyu alivyojitoa katika maisha yake kama baba, mlezi na mwalimu wa vijana. Nakushukuru sana kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuwingwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
La Bwana limekuja kwetu sisi.